Ni mtu afikiripo moyoni ndivyo alivyo. Lakini tutaangalia jambo ambalo si la kawaida sana, ambalo linasema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ina maana gani? Inabidi ifike hatua mawazo ya kichwa chako, kutembea kwako viongozwe na nguvu nyingine. Ndio kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwamba tumesema kuhusu kufikiri, unaweza kufikiri mambo mengi, lakini yale mafikara yako yanapaswa kuongozwa. Sasa ndio somo la kufundishwa leo. Mtu afikirivyo ndivyo alivyo, lakini chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa naomba nielewe, mtu akisema amejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sio kama shetani. Shetani anapenda kulazimisha. Roho Mtakatifu ni gentleman. Roho Mtakatifu huwa anakushawishi. Roho Mtakatifu huwa anapenda kukuelekeza. Ukiona chochote kinatokea kwenye maisha yako kwa kulazimishwa, huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakafujo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba nianze kwa utangulizi. Utangulizi wetu jioni leo ni kwamba mwanadamu amekuwa na kiu ya kumtafuta Mungu toka vizazi hata vizazi. Ndio maana dunia nzima kuna dini hazihesabiki, na zote hizo zinakwambia wote tunaenda kwa Mungu yule yule. Lakini naomba hiyo kauli usipende sana, kwa sababu Yohana 14:6 anasemaje? Mimi ni njia, kweli na uzima, na pasipo mimi hakuna atakayemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima katika imani yetu tuna msingi mmoja tu, naye ni nani? Yesu Kristo. Kwa hatuna Mungu ambaye anasema ni Mungu yule yule. No, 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 huyo Mungu wao wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ukajua msingi wa Ukristo wako, kwa sababu ukikosea hapo utaenda na Mungu mwingine. Sasa nataka kwenda wapi? Katika jitihada ya kumtafuta Mungu, wanadamu wametengeneza kanuni, utaratibu, sheria na kadhalika, ili kuona kama wanaweza kumpendeza Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 imetoa amri nyingi, lakini Kumbukumbu ya Torati yote imejaa amri 713. Amri usiseme uongo, usifanye hiki, usifanye hiki, 713. Sasa zikiwa amri tano tu ni ngumu kutimiza. Je, zikiwa 713 nani anaweza kutimiza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na amri 10. Zile amri 10 tu zenyewe ni ngumu. Watu wanazijua chache tu, usizini, usiue, lakini hawazisemi nyingine kumpenda jirani yako, hawasemi nyingine kumpenda Bwana Mungu wako, hawaongei hayo. Wamebaki na zile ambazo ni kali, ili kwamba wanakutisha. Kwa sababu moyo wa mwanadamu unatamani kumtii Mungu, lakini nguvu ya kumtii Mungu hakuna. Nataka kwenda hapo nielewe vizuri. Makanisa mengi sasa hivi, ukishaona kanisa linaanza kusema usivae hiki, usile hiki, usinywe hiki, jua tayari hakuna Roho Mtakatifu. Nataka tu nikwambie picha kwamba unatumia sasa nguvu zako kuwa control nani? Watu. Ndio maana watu watakuja kanisani wamevaa kanga, wamejifunza mtindo, wamevaa mpaka hijabu, wamevaa siku hizi na dera, si ndio? Hijabu unaweza kuogopa. Lakini ukimwambia afungue ile dera ndani yake alichokivaa, unaweza kuzimia. Ndio maana mtu anakuja kanisani amejifunga kitenge, akitoa kile kitenge unasema Mungu wangu wewe. Na huyo anasali mtu tulikuwa naye leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ukimwekea usi atakuangalia ulipo. Ukishageuka shingo anarudi na mambo yake. Si anataka kutii, si anataka azikwe vizuri, si anataka aje kwenye harusi yake. Lakini unakuwa chini ya kongwa la utumwa. Ndio maana tunaambia usinywe pombe. Akishatoka kanisani nyumbani ameweka bia kwenye friji, ameweka pombe kwenye friji, kwa sababu mwanadamu kwa sheria huwezi kumcontrol, huwezi kumuongoza kwa sheria. Asikudanganye mtu. Ni kama sisi wakati wa utoto unaenda kulamba sukari jikoni, alafu mama akikuona unapukuta mdomo, wakati anakuona kabisa una sukari imebaki kidogo kidogo.
Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Watoto wote wako hivyo. Labda hujapitia, labda mwenzetu umekuwa mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu, hata mzazi nyumbani, ukishaweka sheria saa 12 hapa, mfanye hiki, mfanye hiki, mfanye hiki, naomba nikwambie, watoto watatoka saa 7 usiku. Baba yangu mimi alikuwa ni mkali sana wakati mdogo, lakini alikuwa anafunga na milango saa 3, yeye anakwenda kunywa pombe huko. Sisi tulikuwa tunafika saa 5, tunarukia dirisha la kutokea la hatari kwenye nyumba, tunaenda mpaka saa 9, tumerudi nyumbani tumejificha. Anakuja asubuhi, mpo? Ndio. Mwanadamu huwezi kumwekea sheria na amri ukasema nitamcontrol, atakuja mbele yako ataonekana kwamba